Ya, waligani sasa hatimaye tumekuja kukutana tena katika episodi ya tatu. Ngoma wanaita Gun Shadow kutoka ndani ya Mafia Respect.com. Hii ni Mafia Respect.com. Ndio nakupatia mwendelezo wa picha hii hapa kila siku. Tumesema tunatoa episodi mbili. Hakikisha unatembelea kila siku katika website yetu ya mafiarespect.com. Ingia Google. Website inapatikana Google ama kwenye Opera Mini ama kwenye Chrome. Kama unatumia Chrome basi tembelea hapo na andika mafiarespect.com ili uenjoy upate mwendelezo wa picha hii. Maandishi ni hayo hapa, ama title ni hiyo hapo juu, kaandike kama ambavyo inaonekana ili uweze kupata burudani. Yes, karibu sana. Sasa nikukaribishe vyema sambamba zaidi katika episodi hii hapa. Hii ni episodi ya tatu, ngoma safi nazidi kusonga mbele. Kumbuka namba zangu za simu pia ni 0654 886091. Hizo ni namba za WhatsApp. Kwa unapohitaji picha zetu pia kupitia WhatsApp unapata kupitia namba hizo hapo. Wewe tu picha na maendelezo ya picha zingine tofauti tofauti kali. Yes, pia na kujiunga na group letu la WhatsApp kwa mahitaji ya picha mpya za Mafia Respect tunazotoa kila wiki kwenye group. Maana sasa tuna picha inaitwa The Track, lakini pia tuna mashine wanaita Fight Up, lakini kuna ngoma nzito ambayo ni hii hapa wanaita Gun Shadow. Lakini bila kusahau kwamba tuna picha wanaita Danger Knife. Hii inapatikana ndani ya washazone.com. Ingia Google, andika washazone.com. Lakini kuna picha nyingine inaitwa Heroes of Nancy. Ingia Google, andika washazone.com. Hiyo ngoma inapatikana hapo. Lipa kifurushi chako mapema, uenjoy pamoja na sisi kila wakati, uburudike. Yes, karibu sana. Twende nikukaribishe katika episode hii hapa. Hii ni episode ya tatu, ngoma nzito wanaita Gun Shadow. Hatari tupu. Hem, twende tuunganishe, twende sambamba. E bwana, hatuweki. Twende tuunganishe pamoja zaidi. E bwana, ngoma inaanzia hapa, twende tuunganishe.
哦，
Tunaanza sasa katika upande wa hawa bwana ambayo mzee mzima anamuita Laoki sambamba na mzee wanamuita bwana Mao.
入口。
Bwana anaitwa bwana Ma Sangxiao. Bwana Ma Sangxiao jina lake la ukweli anaitwa Zhang Dongsheng.
福源馆就是福源馆呐。
Lakini bwana Yu Laoki anaitwa bwana Zheng Hao. Yes, sasa inakuwaje?
今天是刚刚做出来的啊，还带在炉子里的热乎劲儿就给您拿来了。
Mama anasema kwa vitafuno hivi nadhani mheshimiwa mambo yote yako safi. Sasa basi unaweza mkakaa tuweze kubonga vizuri. Mheshimiwa amependa kweli vitafuno vile.
啊，这桌上的点
Ameletewa kama gift, yani ameletewa kama zawadi.
心儿你们也。
Anasema hii kitu inanikumbusha siku za zamani sana. Lakini leo naona hapa mzee na mtoto wake mmekuja kuzungumza. Mtulie, tulia, tulia. Kaa kwanza kijana.
马三爷，
Sasa mheshimiwa bwana Sanksi yao. Wewe bwana ukijitia kusahau sahau. Tumezungumza mengi sana. Basi wanajichekesha, wanajitia kusahau.
给你送点什么好？
Huyu ndo kijana wangu sasa, ndo kijana wangu huyu anaitwa Yu Bengzong. Lakini huku mtaani baba mambo yanazidi kuendelea.
邱队长，
Lakini kapteni yuko hapa. Sasa kumbe kapteni naye pia yuko town huko. Katika mazingira haya haya inakuwaje?
里面请。
Mzee mzima anamuita Wu Chang anaingia katika mgawa fulani, wanakaribishwa, lakini sura zilizopo humu ndani ni balaa. Wakahisi hapa sio salama. Sura hizi sio za kawaida. Oho, my God. Wameingia cha kiume ama cha kike. Waone akasema rudi reverse. Ghafla kukanuka baba, kumbe ni Wajapani. Wamekaa kispy. Ye bwana. Sasa wamefanya kosa, hata yule mhudumu pia alikuwa sio mtu wa kawaida. Spy wa hatari ambaye alikuwa yuko hapa. Wakati Wakati mashambulizi yanaendelea, kapteni alikuwa yuko kwa nyuma. Anasikia. Yes, kazi nzuri wanangu. Sasa twende sawa. Sasa kapteni anashangaa, Mungu wangu wewe. Wajapani wanajisogeza kutosha, ilibidi kuweka mashambulizi naye pia. Yes, hata wahudumu ambao walikuwa wako hapa ni Wajapani. Sasa Wajapani walikuwa wanakuja hapa, inabidi kapteni kuanzisha mashambulizi nje ili Wajapani wasiingie humo ndani, itakuwa ni hatari. Alijua kabisa kwamba hao ni wahusika. Yes. Sasa wanaume wa kazi wanatakiwa kuweza kupotea hapa. Kumbe ni mzee mzima Masuda mwenyewe yuko katika mission. Masuda Takahisa ni hatari. Ameingia town sasa, amepiga gwanda za Kijapani, ni balaa. Sasa Wajapani wanakimbizana balaa, yani maanisha kuna moto mwingine mzito Wajapani wanapambana nao hapa kati. Hii inakuwaje? Ghafla kuna binti ambaye anaonekana anawasili katika mazingira na anakuja kupokelewa, lakini ghafla binti alipamiwa kwa malengo yake yote, alipigwa kikumbo cha hatari. Mwamba alibidi kurudi kuomba msamaha.
对不住啊！
Samahani waheshimiwa. Nyinyi wapumbavu hamna akili. Sasa kuangalia Mwamba kuangalia vizuri, hii sura naifahamu. Ye bwana, sura naifahamu.
这人瞅啥呢？
走啊，快走！
Mheshimiwa, twende.
哎，小姐，咱们
Sura naifahamu. Sasa hatamani hata kwenda mbali eti. Wewe hii sura tu amechanganyikiwa kichaa, wanamuita Wu Chang. Sasa mtoto anaishia mwamba anavutwa namna hii. Tusebenze.
总算把他们甩掉了。
Anasema siwezi kuamini katika hili jambo. Mwamba anakumbuka vizuri kabisa ile sura kwa umakini mno. Anasema siamini.
不是你人吗？
Ina maana binti yuko hapa, sema ni yeye kabisa. Sasa inakuwaje katika hili jambo?
这不都半年没来了吗？
Kwa nini awepo hapa?
快走！
Hem, tuondoke, tuendelee na safari, tuachane na haya mambo kwanza.
难道见鬼了吗？
Maana kapteni atakuwa aweze kuta. Anasema nataka nimfuate huyu binti. Hapana, lazima tumtafute kapteni kwanza. Sasa mwamba anataka kumtafuta huyu binti. Lazima amsakanye pia huyu binti. Wakaanza kupita katika kona fulani. Kapteni huko anaandamwa mzee mbaya. Sasa kufika mbele wanashangaa mashambulizi yamekuwa ni mazito.
快，从后面绕过去，小心点。
Anasema inabidi uzunguke huko, anasema kuwa mwangalifu. Yes. Kuna mashambulizi yanawaka hapa. Mwamba kapanda juu kwa juu. Anatakiwa kumsaidia kapteni. Ghafla, kuwa mwangalifu. Mvuta namna hiyo. Ye baba, namba mbili zimeingia hapa kati. Sasa toe kapteni haraka sana. Kapteni abidi achomolewe humo ndani. Kibabe. Wamemsanukia kapteni yuko wapi? Sasa twende sambamba. Sasa waone wanakuja. Masuda yupo spidi ya hatari, anashangaa tu watu wake wanakufa wa kutosha. Haya, twende sawa baba, twende mbele.
不好，向导全
Wajapani hao sasa wanapiga mahesabu. Kuna ukuta mkubwa huko hapa, konoke. Sasa acha tutumie ukuta kuweza kuzama ndani. Lazima wazame huko ndani, maana wakitembea huko nje itakuwa ni hatari. Mji umechafuka wa Japani kila kona.
没有发现抗战分子。
Tumezunguka kila kona, hatujafanikiwa kuweza kuona. Mwamba akapiga mahesabu ili ukuta likubwa hivi.
马三笑的家，你去看看。
Sasa nakwaje mheshimiwa? Hilo ni kuta la mzee mzee wanamuita bwana Ma Sao Hao. Wanamuita Ma Xiao.
无常，看来鬼子今天不会轻易把
Sasa Huchang, tumeingia humu inakuwaje?
全城都在搜捕你。
Anasema hii ni mbinu ya kuweza kutoka hapa. Acha kupoe nje alafu tujue tunawezaje kuchomoka katika mazingira. Sasa kucheki vizuri ndani ya mazingira, ndani ndo wako wakurungwa sasa mpiga zao story.
这宅子，
Anasema ni kijana wangu ambaye sasa ndo yale makubaliano tulioweka kwa muda mwingi. Na huyu ndo mzee ndo mkweo huyu mtarajiwa.
往北什么
Lazima uweze kumpa heshima zake kubwa sana. Huyu ndo mkwe mtarajiwa.
你说您缺啥？你啥都不
Mheshimiwa, ni mambo ya muda mwingi tulipanga bwana. Kumbuka vizuri, si unajua tena.
有一样东西，
Naona uzee unakujiajia siku hizi, unakuwa unapoteza poteza kumbukumbu.
那就是福源国。
Jukumu lililotuleta hapa ni lile lile la kuhusu swala la uchumba kati ya huyu bwana mwanangu anamuita Yu Bingzhou pamoja na binti yako Mauhua.
以前你今天新鲜。
Kwa hapa sasa leo tunabidi tuweze kukutana naye kwa ajili ya kuweza kutambulishana uchumba sasa. Mzee anacheka tena, muangalia kijana. Yaani amekuja kunihonga mimi kate afu ndo anifanye mimi eti niwe mkwe. Chalia elewe, naona kama hawa wazee ni makomedi.
于老板，
Sasa mheshimiwa, ni sawa, ni sawa.
谁不知道
Lakini sasa ni haraka.
你？
Ni haraka sana hii mambo, lakini najali kwa kuwa umekuja hapa kwa sababu nakuheshimu mno.
连点心渣都自己，
Usijali, tutafanya mambo hayo kwa utaratibu sana.
我马上也点心，那是
Hutaki kuwa na haraka kwa sababu kama tuliweza kukubaliana hapo mwanzo. Lakini mheshimiwa,
领情。
umeona?
小已经恭候多时了，去看看。
Sasa inabidi tuweze kuweka maandalizi maalum. Ghafla, mheshimiwa, mheshimiwa, wakati wanazungumza na wanapanga mipango yao, Wajapani wako hapa.
日本人。
Wajapani? Majapani yako hapa. Ibidi bwana mkubwa anamuita bwana Ma Sangxiao atoke nje.
哎呀，这天
Mheshimiwa, mheshimiwa, karibu bwana. Mbona ghafla namna hiyo? Na wanajeshi wengi, shida nini? Sio mheshimiwa. Na vibaraka na wezi wangu na watafuta ambao wako katika maeneo, nadhani kwamba sina asilimia kubwa sana, lakini najua watakuwa wameingia humu ndani.
那有什么？
Mheshimiwa, kuna mtoto anaweza kuingia humu ndani? So, tumeona kuna watu wameingia huku ndani, kwa hiyo tutatakiwa kuweza kusearch nyumba mzima. Waoni wako huku wakicheka makini, inakuwaje? Inabidi sasa kutafuta sehemu ya kujificha, maana Wajapani wamefika katika mazingira.
饭
Unasema wezi wako katika nyumba yangu, ina maana kwamba sio rahisi.
赶紧来，马上
Anasema Ma Sang, hii naomba usipinge, naomba kwanza nipige searching alafu mambo mengine yataendelea. Mheshimiwa, mji wa yani jumba langu lote nalielewa na watu na ulinzi wa kutosha kila kona, hawezi kuingia mtu bila mimi kupata taarifa.
走。
Sachi, bidi wa search kwa nguvu. Mzee analeta udakuzi. Sasa harakati imekuwa nzito ghafla. Binti alitupa ile gudulia. Katoka namna hii, majeshi yanazidi kuongezeka namna inatawanyika kila kona. Ni kusearch namna hii. Fungua mlango sasa. Wakati ule kumbe wazazima wanashuhudia kila kitu. Mambo yanayoendelea. Jamani, huko tafadhalini, tafadhalini huko.
别敲！
Tafadhalini huko niko binti yangu, msifungue huo mlango.
这是小，
Mheshimiwa, tafadhalini huku ni yuko binti yangu. Tafadhali paheshimu sana, achana na mambo yote. Saichi kote lakini huku. Mheshimiwa Bwana Susan Sang Xiao, hatuwezi kuamini katika hili. Acha tuweze kusearch kwanza. Huko inasemekana yuko binti yake mama. Akamuita binti. Mahua. Binti yangu, Mahua.
没事儿。
Kila kitu kiko sawa bwana. Toka nje, kapteni tu wa Kijapani huko hapa Masuda anataka kuweza kukuona. Toka kwanza. Mtoto mlembo akatoka nje, mtoto mlimbwende, mtoto mmoja tayari sana. Sasa mwamba ndo anapagawa akiona hii sura. Yaani anapagawa kabisa. Sasa binti anamuita Mahua. Miss Ma, yani mtoto wa mheshimiwa bwana Ma. Ilibidi kutoka mpaka nje kwanza. Yes, sasa Wu Chang anavurugwa mpaka ubongo, anachanganywa changanywa yani. Sasa hii sijaelewa kwa nini anachanganyikiwa.
这就是小女，
Mheshimiwa, ni binti yangu ndo ambaye alikuwa yuko ndani na alikuwa akijiandaa. Yes. Sasa inakuwaje katika hili jambo, ataamini au vipi?
打扰了。
Jamani, mheshimiwa, mnisamee katika hilo. Basi mheshimiwa, hakuna shida. Twendeni, twendeni. Basi ilibidi kuweza kuescort wa Japani. Binti akabaki hapo.
首长，鬼子走。
Kapteni, sasa inabidi tuweze kuondoka hapa jamani, sawa?
走啊！
Oya, tuondoke. Wajapani wamepoa sasa, inabidi kupita mlango wa nyuma ili waweze kuondoka.
行了。
Twendeni jamani. Mwamba akajisogeza hapa kwanza. Binti huyu ndo mke mtarajiwa huyu. Alishapangwa na mzee, kila kitu kiko sawa, sasa anajichekesha chekesha. Sasa mwamba kuna kitu anataka kutoa, bidi kumzuia. Nataka kumzuia. Jamani, nadhani kuna mambo mengi ya kuweza kufanya mheshimiwa. Kuna shida gani?
在客厅呢。
Nadhani tumekuja. Binti, naomba uweze kuniandalia vitu vyangu ili niweze kukamilisha. Jamani, sina muda mwingi wa kuweza kubaki hapa. Kuna mambo muhimu nataka niweze kukamilisha huko ndani, sijayamaliza. Sasa baba inakuwaje wewe? Lakini mada mlango ukafungwa.
这咋的啊？
Sasa inakuwaje katika hili?
不，这就完了。
Na maana binti mwenyewe hana taarifa aina yote, anasema sielewi. Sasa mimi nilitaka kumpa hii zawadi nilikuwa nimemwandalia. Zawadi ya nini pete? Anasema ni kioo bwana. Sasa si ungeniambia kama ni kioo tu. Mimi kwanza nisingekuwa na nini, hem nipe mimi nikushikie. Baba nipe mwenyewe bwana, nataka nimpe mwenyewe zawadi hiyo. Sawa. Sawa, hamna shida. Chukua mpe mwenyewe. Tondoke.
啊。
Sasa tukubaki hapa. Waone wakafika moja kwa moja mpaka mlango wa nyuma huko. Wanatakiwa kutoka huko. Sasa mwamba anapiga mahesabu atoke kweli.
首长，那队长，
Oya, tondoke kapteni. Oya, twende. Fika, oya, muongoze kapteni. Mimi nabaki hapa, kafunga mlango. Huyu mpumbavu nini? Uchanga hawezi kutoka. Huyu binti amemchanganya ubongo mpaka nywele. Sijui yani anamfamuje. Hem, tuone na kwaje. Akarudi tena hapa. Mwamba alijiandaa tena akarudi kwa mara nyingine. Mzee mzima anamuita Yu Bengzong. Sasa lile bakuli lilodondoka hapa mwamba si akalipamia bwana. Na binti anatoka namna hii. Nani anaipamia bakuli? Sura zinakutana namna hiyo. Kudadeki. Hapa kati kunani? Na mzee mzima anamuita Yu Bengzong. Anampenda huyu binti Balando maana amekuja hapa kwa ajili ya kuja kujitambulisha kiuchumba kwa ajili ya kuandaa ndoa. Anamkuta muhuni ametulia tu, anajirusha rusha hapa. Hii inakuwaje? Tuende sambamba na Wajapani bado hawajafika hata mbali. Karibu katika episode inayofuata hii hapa, moto mzito wanaita Gun Shadow. Karibu.
如此苍凉，风肆虐的飞舞，大地哭泣的落叶，惊醒了初升的太阳。当誓言叫醒了梦想，当希望被光明照亮。